Kupitia vyombo vya habari niwajulishe Watanzania wote kuwa tarehe 7 Disemba 2017 jioni, sehemu ya kikundi cha Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kilichopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu kama DRC kutekeleza jukumu la ulinzi wa amani kilivamiwa na waasi waliojulikana kuwa ni Allied Democratic Forces au ADF kwa kifupi, katika kambi ndogo iliyopo eneo la daraja kwenye mto Simulike, barabara ya kutokea Oicha kwenda Kamango mpakani na nchi ya Uganda, kaskazini mashariki ya wilaya ya Beni, jimbo la Kivu Kaskazini. Shambulizi hilo la kuvizia lilizusha mapigano baina ya kikundi chetu na waasi hao yaliyodumu kwa takriban saa 13. Kufuatia mapigano hayo, kwa masikitiko makubwa tumepoteza askari wetu 14 na wengine 44 kujeruhiwa. Aidha, askari idadi wawili bado hawajulikani waliko. Jitihada za kuwatafuta zinaendelea. Ni bahati mbaya sana mashujaa wetu wameuawa wakiwa wanatekeleza jukumu la ulinzi wa amani nchini DRC. Tutawakumbuka daima mashujaa wetu hao. Shambulizi la tarehe 7 kuamkia tarehe 8 Disemba 2017 lilikuwa baya kuwahi kutokea tangu vikosi vyetu vianze kushiriki ulinzi wa amani nchini DRC mwaka 2011 na limetuletea madhara makubwa. Hata hivyo, kikundi chetu kilichopo huko bado kina uwezo wa kutekeleza majukumu husika kwa uhodari, ushupavu, weledi mkubwa na umahiri unaostahiki. Kwa niaba ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, ninaomba niwathibitishie Watanzania wenzangu kuwa tukio hili halitatuvunja moyo na kamwe Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania halitatetereka kupeperusha bendera ya Tanzania nje na ndani ya nchi. Kwetu sisi tukio hilo linatuongezea nguvu, ari, ushupavu na uhodari zaidi katika kutekeleza majukumu yetu. Nchi yetu iko salama na itaendelea kuwa salama, na yeyote ambaye atataka kutujaribu atashughulikiwa ipasavyo. Historia ya jeshi inathibitisha uwezo wetu thabiti. Taratibu za kusafirisha miili ya marehemu kuirejesha nchini zinafanyika chini ya utaratibu wa serikali na Umoja wa Mataifa. Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na serikali linaendelea kuchukua hatua stahiki kufuatia tukio hilo, ikiwemo kufanya uchunguzi katika eneo husika. Taratibu za kuwajulisha familia za wafiwa zimekamilika na ndiyo maana hatukuweza kutoa taarifa hizi bila kuwaweka sawa familia za mashujaa wetu. Kwa umoja wetu wa Tanzania, tuwaombee dua roho za mashujaa wetu zipumzike kwa amani na marehemu wetu